And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, make some noise for Gilbert Munga!
Thank you. Guys, as usual, you need to clap hands because I'm the only comedian wearing a suit tonight. Piga tu. Well, good evening, VIPs. Good evening, others. This is February, na tunamalizia. It's obvious, huu ni mwezi wa wanawake. Jamani, wanawake wana huruma sana. You guys just imagine, mpaka Deogratias ana girlfriend. Mimi sishangai Deogratias kuwa na girlfriend. Shida ni kwamba Deogratias anapataje magirlfriend wake? Unajua nikwambie, wanawake wanahitaji kubembelezwa. Babe, when I get money, I'll take you to Kairuki for lunch. Ladies, I... Kweli jamani? You guys don't go to Kairuki anyway. Issue ya Deo sasa. Anapataje msichana? Unajua Deo hana speech ya kumtongoza msichana. Wewe imagine tu Deo akiwa anatongoza. We dada, tunakupenda paka kumoyo. Mdada umekuja kule bwiu bwiu. Nikasema ma, huyu dada moyo mbamba lamba. It's very easy. Ladies love guys who make them laugh. Na iko obvious kwamba comedian ndio watu pekee wanaweza kufanya dada wacheke. Kwa hiyo girls tuna our own sisi ma comedian. My fact is, usigune. My fact is, date na macomedian wa generation hii inayokuwa kina sisi. Kwa sababu mimi hata tuki break up na kupiga sikufanyii kitu kibaya. Unaenda kudate na mtu kama Steve Nyerere. Steve serious. Steve uki break up akiulizwa, Juliana unamzungumziaje? Juliana hatapenda tena. And in fact Juliana hatadanga tena. Kwa sababu wanaume wa kudanga wanatokea humu. Well, imeandikwa, thank you. It's written kwamba tajiri kuona ufalme wa mbinguni ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. That's very good. Ila mimi nahisi tu labda hii maandiko jamani yangenyooshwa kwamba Tanzanian artists kuona ufalme wa mbinguni ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Kwa sababu kila mtu anajua siku ya hukumu, siku ya mwisho kwenye hukumu lazima kuna kujitetea kidogo. It's obvious. Bwana, ehe, kundi hili hapa mtaenda mbinguni. Je, kuna mtu anataka kusema kitu? Anaamka Shilole. Hapo ndo panapoharibika. Wewe niwaambie kitu jamani. Sisi tunang'ang'ana kuomba kwa Kiswahili. Mungu haelewi Kiswahili, ni Kiebrania na Kiingereza. Kwa hiyo matatizo tutabaki nayo. Shilole akiamka wote wanachomwa. Sababu atafika. First me Jesus. Wewe masi uje useme wewe. Me is Shilole. And you take me to the world. I do sin. But Jesus, I forgive you. Jesus, every time me I get problem, you depend on me. Wanachomwa. Na mtu pekee ambaye najua hataenda mbinguni kwa sababu ya speech na mavazi yake ni Beneficial. Imeandikwa mbinguni ni mahali patakatifu. Kwa hiyo ukiingia jamani, vua viatu, shida. Viatu vya Beneficial mnavijua. Anaweza kaja malaika Israeli kwa upole tu, Israeli mwenyewe. Je, ni nani amevua viatu vinanuka hapa mpaka Galilaya? Kama ni wewe bro, lazima uitikie vizuri tu. Si unajua Israeli eh? Kwa kama ni wewe lazima utaitikia Yesu au Israeli ni mimi. Beneficial. Je, ni nani ameweka viatu hapa vinanuka mpaka Galilaya? Ni huyo mimi sasa, baba la baba dingila, ipambana pambania hiyo kombe.
Cheka tu, cheka tu.